Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hapa ni kwa Mkapa, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba Day leo ni siku yao, na nimekutana na mwandamizi, manake mwandamizi ndio aliyeasisi Simba Day mwenyewe. Heshima yako mzee wangu.
Ah, marhaba, habari gani?
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona umevaa jezi yako mpya, lakini umevaa na suti nyeusi. Suti nyeusi kuashiria kwamba una mwenzi ndugu yako Hans Poppe.
Hans Poppe. Na tulisema leo tarehe 19 ndio tuna mwenzi kabisa leo.
Okay.
Kama unakumbuka siku ile ya siku ya kumwaga ba.
Ndio.
Ilitangazwa kwamba tarehe 19 basi uje kwa wingi katika kumwenzi kwa mara ya mwisho.
Ndio.
Mzee wetu.
Kwa umri wako na watu walitegemea na kwa nafasi yako kubwa ambayo ulishawahi kushika, wangetegemea ungekuja mchana mchana au jioni karibia na mchezo wenyewe au karibia na matukio yale muhimu yenyewe, lakini umekuja mapema. Hii maana yake nini?
Unajua kuna lugha wanasema Uzalamu, cheleko cheleko na mwenye maana. Cheleko cheleko na mwenye maana. Si ndio? Sasa mimi si ndio mwenye mtoto, ndio mwenye Simba Day. Mimi nifike mapema.
Umekuja kumchukua mapema.
Mimi nifike mapema katika sherehe hii.
Ndio. Kumekuwa na tetesi katika watu wanasema bwana Simba wanaweza wasijaze kwa sababu walikosa labda mhamasishaji, kwa maana Haji Manara ameondoka sehemu nyingine, lakini kwa hali ambavyo uliiona mpaka sasa hivi
Simba ajitengeneza yenyewe bwana. Umeshaelewa? Hata ukimweka bubu watu watajaa, hata ukimweka bubu watu watajaa tu kutokana na timu jinsi inavyofanya vizuri. Umeelewa vizuri eh? Simba ajitengeneza yenyewe.
Ndio. Kuna tetesi kwamba kama Masau Bwire katika idara Wewe yafahamu.
ya uongozi mimi siyajui. Siyafahamu.
Lakini kama ikatokea ikawa hivyo.
Nasema hii ni kazi, mimi siwezi kujua. Mimi najua kuna Kamwaga yuko pale. Ndio nafahamu.
Sasa cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Simba ambao wapo nyumbani.
Waje kwa wingi. Na huko nje umeona watu walivyojazana huko nje. Sisi tunafunika leo. Leo sisi tunafunika hapa.
Ndio, mnafunika ndugu zenu au mnafunika rekodi zenu?
Ndugu yetu nani sasa?
Young Africans.
Mtani wa jadi sio ndugu.
Mtani wa jadi.
Tuna jadi.
Kwa mtamfunika, mnajifunika
wenyewe. Kwa palikuwa na watu au watu walivunja ukuta wakaingia ndani. Sasa walivunja geti.
Lakini si ndio watu hao walijaa
pamoja walivunja geti bwana.
Kwa hiyo nyinyi watu wamejaa
kwa kiingilio, kwa kiingilio.
Ah, mzee wangu.
Haya, nashukuru sana.